Mimi ndio huyo sasa, yule anaitwangwa Luko Lomelo kwa Nangida mwenyewe, aka MCA mtarajiwa. Niliwaambia juzi, huyu kijana mdogo huyu anaitwa Babu Owino, akienda pale kuwa governor, huyu Stacho wa Safana aende akuwe MP. Sasa nani anaachwa kama MCA hapa? Si ni mimi? Mimi ndio nimekuwa MCA. Ni hiyo ishaenda hiyo. Na mimi naanza na kusema hivi. Kuna memba amesimama hapa na anaongea na nguvu sana mpaka unaona mifupa zinatoka zote kwa shingo. Ati akisema ati wale jamii ya Waluhya wametengwa ati kwa maneno ya football, ati mbona pesa ya riadha ati sinaenda sijui mahali pengine. Mimi nataka niwaulize, mtu mguu size hii atakimbizana na Kipchoge?
Hawezi.
Huyu ni mtu anaendanga 100 meters tangu zamani. Na mumeona kwamba kuna huyu jamaa anaitwa Omanyala. Kwani Omanyala ni Mkalenjin? Na si yako ndani ya riadha? Na si amepata, na si ameenda mpaka State House? Na si amepata mpaka shamba? Sasa wewe unakuja unapiga porojo hapa hivi na propaganda. Nikitoka hapo nenda pale kwa Sifuna. Bwana Sifuna, wewe hata UMCA ukitoka ODM hauwezi pata. Raila is founder, yeye ndiye anafanyanga hii Kenya ikue Kenya. Yeye ndio mwanzilishi wa Kenya. Hebu angalia wale walikuwa na yeye wako wapi saa hii?
Kama Moi.
Kenyatta wa kwanza yuko wapi? Kwa Yesu.
Hata wajala atawacha yeye tu.
Kibaki wa pili ako wapi?
Mambo ni matatu.
Kwa Yesu.
Ingia huru.
Moi ule alikuwa hatari sana, plus biwoti yake wako wapi?
Alisafiri.
Huyu. Sasa Raila ndio huyu bado hako kitingi chuma ya samani, na yeye ndiye anamalizia Kenya, yeye ndiye atafunga hii maneno ya Kenya. Yeye ndiye anajua kupanga, yeye ndiye anajua kutengeneza. Vile mnaona anatengeneza, si mnaona vile anatengeneza maneno? Alafu ninakuja hapa kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, Raila ametuambia huyu ni mzuri, na sisi tukasema yes, tukaweka signature na tukasema ni huyu William Ruto, kwa sababu tuliwaambia Kanani yetu ndio ile, mulikataa. Sasa hii yenu mzuri, tuko area, na tulisema hata hiyo unga ikienda 1000 hatuna shida, sisi hatuna shida na hapo. Na William Ruto tangu waungane na Raila Amolo Odinga, nyinyi mnaona mvua tu ovyo ovyo kila mahali, mvua inanyesha free free. Kwa sababu gani? Hawa ni makibarakas, wanafaa waongezewe miaka mingi sana. Mvua inyeshe nyeshe ovyo ovyo, nyasi imee ovyo ovyo huku. Vile mnaona watu wanapanda mahindi zinamea, wanafuna funa ovyo ovyo, alafu unatuambia ati unga imepanda. Imepanda wapi? Mbolea sahi ni 2500. Wale watu wengine wa pale wenye walikuwa kwa serikali ile siku ile walikuwa wameweka shilingi 3500, 6000. Sasa sahi huyu mtoto wa Yesu huyu amekuja wajuzi, ameteremsha, ndio hii sahi ni 2500. Nyinyi mnaona anafanya kazi afanyi? Huyu ametuweza na ameweza Kenya vile ilivyo. Na saa hii amekuja akisema, nyinyi wazungu wenye muko pale diaspora, mkujeni hapa Kenya niwaoneshe mahali walisika Adam, kumbe iko hapa Kenya. Huyu ni William Samoei Ruto, anajua mambo mengi sana. Amesema yeye ako na experience, amesoma kama mimi. Sijui kama mnaona. Amesoma kama mimi. Na mimi niliwaambia maneno ya William Samoei Ruto, msilaumu Samoei Ruto. Mwendeni pale University of Nairobi, mulaumu hao walimu, waulize mnafunzanga nini? Kwa sababu wanafunza hii maneno ya Ruto hii. Vile tunaona vile Ruto anafanya kazi. Nikimalizia, kuna hii squirrel hii inaitwa na hii mapanya zake hii anaitwa Rigathi Gachagua. Nasikia ndio ule yuko pale diaspora. Bado tuko area tunakungoja. Na mimi nashukuru sana William Samoei Ruto.
Hiyo siku wakianza hiyo tabia, kwa sababu wanaanzia kuanzia hapa Thika Road kwenda pande hii, wakisema aterere takoria kwe,
Piga risasi.
wapigwe tu wa ndege moja moja, waende wakiendanga, na sisi tujipange, hii serikali irudi huko after 100 years.
Alege.
Na hii mambo sio yenu, ni ya William Samoei Ruto na wengine hapa. Na mimi nataka niwaambie, William Samoei Ruto alichukua hii serikali kwa mikono ya Uhuru Kenyatta akiwa nje, akiwa amewekwa chini. Sasa saa hii yako ndani, utamtoa kweli kwa njia gani? Mpango ya kutoa William Samoei Ruto ni ngumu kama mawe, ni kama kutoa mamba kwa maji.
Kama kutoa mamba kwa maji. Ndio kutoa Ruto.
Hiyo ndio kutoa William Samoei Ruto. Na mimi nataka niyakuambie William Samoei Ruto, wakijaribu kukufuruta huko, kuamilia huko zaidi, na uzame na hao watu wote, na ukihitaji usaidizi wetu, tuko hapa kukusaidia, tuko nyuma yako 100%, na tutaenda na wewe hadi dakika ya mwisho.
Na uzame na watu. Nyuma yako, tuko nyuma yako. Baka
Hata ukitaka term 25, sisi tuko pamoja na wewe.
tutakupatia.
Asanteni.
Asante sana, umeongea.